Bwana, ni soka football, anaonekana mjomba hapa anatoa machozi baada ya kupoteza kwa bao 2-0. Mjomba, pole sana. Pengine mlikwama wapi unafikiri kwenye huu mchezo wa leo? Tuongee kiume kwa sababu ni soka football na imeshatokea tayari mjomba. Inakuwaje?
Sawa.
Unaishi maeneo gani?
Kinondoni.
Unaishi Kinondoni?
Ndio.
Kinachokuliza hasa ni nini? Pengine kupoteza dhidi ya mtani ama kupoteza ubingwa kwa siku ya leo?
Nimepoteza vitu vingi blaza. Nimepoteza ubingwa, nimepoteza yani game tano mfululizo kweli. Game tano.
Lakini swala la kulia nafikiri si la msingi sana kwa sababu ndio mpira wa miguu. Kuna kufungwa, kupoteza na kutoa sare. Pengine unafikiri hasa nini kiliwakwamisha kwenye mchezo wa leo?
Sasa kulikuwa kuna mara gani ya kukaa kimya muda mrefu? Kulikuwa kuna sababu yoyote. Sasa mtu unakaa kimya, yani unakaa kimya toka siku tarehe sijui ilikuwa 15, mechi imetangazwa, inachezwa tarehe 25, unakaa kimya alafu unakuja kutuzalisha kama hivi blaza na hamna, sio.
Pengine ilikuwa ni kupunguza pressure. Kupunguza pressure ya game, by then mechi mshinde. Lakini si ndio mpira? Haya bwana. Pole sana kwa hiki ambacho kimetokea. Kinyonge sana.
Inauma yani kiukweli, yani tumekuja uwanjani kwanza, mimi niseme tu hii mechi pamoja ilikuwa imeleta mkakasi muda mrefu, lakini tumekuja kwa sababu tunaipenda timu yetu, tumekuja kwa sababu ya mahaba na timu yetu, lakini kiukweli Yanga hatuwawezi. Mimi niseme tu ule ukweli, Yanga hatuwawezi.
Kwenye timu hii ambayo mko nao sasa hivi na ambavyo wapo wao hamwawezi, si ndio?
Kwa sababu tumeanza msimu wametufunga. Leo tunamaliza msimu wanatufunga. Unasema nini? Kama tulikuwa tunasema labda marefali wamebadilishwa, wamekuja marefali wa nje. Tutaongea kauli gani? Yaani sisi tuna kauli gani ambayo itatusababisha tutambe mbele ya Yanga katika msimu huu?
Hakuna.
Hakuna. Na ukiangalia asilimia kubwa, hata ukiangalia hii dabi, wenzetu kuna vitu ambavyo wamefanya. Unajua mashabiki wa Simba tunaumia na mengi. Yaani usimuone shabiki wa Simba anatoka na machozi ukajua anatoka na machozi kwa sababu ya ushindi. Tunaumia na mengi. Hebu afikiria vitendo ambavyo walifanya wenzetu Yanga. Ya tarehe 8 mechi ambayo ilikuwa ya tarehe 7, tarehe 7 sisi tuje kufanya mazoezi tarehe 8 kwa ajili ya mechi. Ile mechi haikuchezwa. Zilitumika kanuni na sheria, na Simba walifuata kanuni, hakuingiza timu. TFF wamekuja kupanga mechi tarehe 15. Tarehe 15 imekuja imegairishwa, lakini kwa matakwa ya timu ya wenzetu Yanga. Na kwa sababu gani sisi tunasema kwa matakwa ya wenzetu Yanga? Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba tarehe 15 si hatuleti timu, tarehe 15 tutaleta timu, italetwa siku nyingine itakayopangwa bodi ya ligi. Na bodi ya ligi baadhi ya nini ya viongozi wajiuzuru, ndio sisi tutacheza hii mechi. Ukiangalia yani unaona kabisa kuna mkakasiko mkubwa sana.
Wamesikilizwa.
Na leo wamesikilizwa. Kwa nini sisi kwetu hatusikilizwi? Sisi ni mayatima ama sisi sio Watanzania?
Labda mko na msimamo.
Msimamo wa aina gani? Kwa sababu mechi ilikuwa tarehe 15 na Simba walituma barua, na sisi wote ile barua tuliafiki kwamba kusema tarehe 15 kama mechi haijachezwa basi sisi hatutambui mchezo mwingine wowote. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya mashabiki wote tulikuwa tumeshatoka na morali na hii mechi. Lakini tulijua kabisa haya yanayotokea mbele yatakuja kuwa haya. Mwisho wa siku leo tunakuja kudhalilika vibaya mno.
Kinyonge.
Yani hamna kitu ambacho nimeumia kama hii leo. Tumejiforce, tumejilazimisha kuja, tiketi zimeisha, tumeforce, tumenunua hadi tiketi za mzunguko mradi tuje tuisupport timu yetu.
Na mmekufa tena.
Mwisho wa siku leo tumekufa. Hatuna cha kujitetea juu ya Yanga, hatuwawezi. Yaani huu ukweli ni huo, Yanga hatuwawezi.
Labda mabadiliko yafanyike kwenye timu yenu.
Hakuna mabadiliko, ni uchezaji, kwa sababu kitu ambacho wanaocheza uwanjani ni wachezaji.
Bwana pole.
Wachezaji ndio wamesababisha haya, ina maana wameshindwa kuperform vizuri, timu yetu ime flop.
Pole sana mjomba.
Asante sana.
Pamoja.